Ilinishangaza sana sababu kidogo hata kama amesomea hiyo kazi alianguka mtihani ya kuweka siri. Kwa sababu niseme hivyo ni kwamba aliweza kujaje na Khalwale kwa mochari kuhakikisha pia yule Khalwale amebeba briefcase. So mimi nashinda hii briefcase, Khalwale alikuwa amebeba pesa ama amebeba ile shoka ya kupasua hiyo mwili. So mimi nitasema kwamba ingewezekana hata tungejua tungeleta pathologist kutoka hata East Africa ule mwenyewe kabisa, kwa sababu Oduor ametuangusha yeye, tena amebebana na criminal wako naye wanafanya hizo vitu. Na ripoti ambayo Oduor alitoa pia ilitushangaza sana, hakuwa straightforward. Alisema kwamba ilikuwa blunt object ambayo iliua huyo jamaa, na akasema it's like an animal. So hatukujua ni simba, ni chui ama ni kitu gani ambayo iliua huyu jamaa. So kwangu nitasema kwamba Wakenya wengi wanaumia zaidi kwa sababu tukiwa na watu kama hawa, vitu zinafanywa na ufisadi aina hii inakuwa ni ngumu. Mtu kama ule mnyonge tayari familia yake yote ilikuwa imekuwa washed na Khalwale kwa mambo ya pesa. Na mimi nitasema kwamba ni vibaya sana kuona vitu kama inatendeka. Kama mimi Toto, na unakuta daktari ambaye tunaamini kama yule anakuja hapa na kudanganya watu, kwa sababu chief pathologist utatembeaje na wale juniors wako ukuje kufanya upasuaji, na ule mtu alipasua mara ya kwanza pia alikuwa hapo. Khalwale mwenyewe ambaye ni criminal ako hapo, amekubebea briefcase. So kwangu nasema kwamba sikuridhishwa na hiyo upasuaji ambaye alifanya. Tunataka kujua hiyo mwili ilioshwa kwa nini, na pia tunataka kujua ni wale ambao witnesses wote wameandika hiyo historia waelezee huyu mtu aliingia saa ngapi, kwani huwa hakukula sapa. So kuna mambo mingi ambayo inafanyika kwa hii kitu na imeleta shida zaidi, na mimi kwangu naona kama sijaridhishwa, na bado nasema hatutaogopa. Khalwale, wacha kuingiza governor Barasa kwa hii story ya kusema unaongea juu ya Toto. Wewe unadili na Toto, Toto ndiye alikuwa mlalamishi wa hiyo kesi yako, na mimi bado nalalamika na nasema sijaridhishwa kwa sababu ile vitu ulifanya na hiyo briefcase umebeba ya Oduor imetupatia shauku kubwa sana. So ningependa kabisa Khalwale, kama unataka Toto, mimi sio mtu naogopa. Hata ukitaka kuja kesho na majambazi wako, kesho kutwa ulithreaten utaletea mimi goons. Mimi siogopi kitu inaitwa goons kwangu. Goons wakinifikia ndio najua wamefika, na wao wakifika wawe tayari kwa mapambano. Na bado narudia nasema kwamba wacha kutumia watoto wa watu vibaya. Unaona kama mtoto huyu badala kwa matanga umeenda, wewe badala uongee uuze sera yako ya ile utafanya 2027, umekuwa unaongea juu ya Toto, unaongea juu ya Barasa. Barasa ni mtu mcha Mungu, wewe na hiyo madawa yako, na nimesikia unatembea na miti, unatembea nayo kila saa, kuna kamiti mganga alikudanganya itakusaidia katika kupata kura. Huyo mganga utafukuza yeye kwa sababu hata hiyo dawa anakupatia iwezi wezana Toto. Mimi nimejua unatembea na kamiti unadanganya watu. Na hii mambo ya bull, hata juzi rais amekuongelesha vizuri akasema Khalwale alikuambia unda ng'ombe za kufanya nini? Za kuleta nyama na maziwa. Hii mambo unagonganisha ng'ombe, watu wanakufa, unakuja kudanganyia ng'ombe. Mimi kwa imani yangu bado naamini wewe kama una nguvu ya kiume, sababu umeonyesha wanawake wako leo karibu watatu, wanne, watano. Kama una nguvu ya kiume, Masai wanauza dawa. Hii dawa ya Masai inaweza kusaidia ongeze nguvu ya kiume kuliko kuacha wanawake wakiwa pale na thirsty, tena unakuja unataka wakifanyiwa kazi, unakuja unaua mtu. Mimi bado naamini Khalwale, wewe ndio umeua mfanyakazi wako, umekuja umesaidiwa na Oduor, unaona kesi haijaisha. Sababu hii kesi Oduor hakusema kwamba Khalwale kesi hakuna kwake, na umesema kwamba county commander akamate Toto ni criminal. Mimi nauliza kati ya mimi na wewe nani ni criminal? Kwa sababu wewe umeua, unatakiwa uface murder. Toto naye amelalamikia haki ya ule ambaye amekufa. So Khalwale, wewe hata county commander alikusaidia jana sana, kwa sababu ile mpigo ungepata ama kipigo ungepata, nafikiri ungesijaribu kuja hii town na kutembea mchezo unafanya, kwa sababu kuchukua watu na kuja na panga kwa town inaonyesha kwamba ukiwa governor utakuwa jambazi mbaya zaidi. Lakini Toto bila yako hapa haogopi hiyo panga, kwa sababu mimi hata bunduki nimeona marisasi inapigwa, wacha yako ya panga inakuja. Huyo watu wa panga walikuwa wanaleta watu kutoka reserve, hata wajui town barabara inapita wapi, wangepata tabu ya kisawasawa. So kwa hivyo Khalwale, shukuru sana county commander, alikuokoa jana sana. Hiyo kiara yako ungepata tabu na ungekuwa sasa uko hospitali ama uko mochari, kwa sababu sio mchezo unataka kutuletea sisi. Ukikuja pale town hata utaona Toto, utapigwa na watu wanapenda Toto. Toto kwa town hii ndio wa mtu anajulikana. Hii town tunakaa kama familia moja. Wewe unakuja na watu 200, unakuja kupigana na watu 5,000, 6,000. Khalwale, nakwambia wewe kitu imekutuma kwangu. Kama utawachana mimi kunitafuta, wewe ndio utapatikana. Na sitakuwa, utakuwa utasikia tu Khalwale amenyoroshwa. Kama jana tulikuwa tumejua mpango na panga. Tulipata ripoti wale watu uko nao wako ndio walitupatia kwamba Khalwale anataka kuja paka pale Somken, akuja vuruge magari yako. Wewe unajua kuchoma sana kuliko watu wengine wanajua kuchoma. Na mimi sitaogopa kuambia Khalwale, wewe ni mtu useless na hutaikuwa governor kwa hii town. Na mimi nakwambia nikiwa mzima, labda utafute kuniua na hutaweza kuniua kwa sababu mimi pia ni wewe waganga wako wanakudanganya, mimi natumia Mungu. Wewe tumia waganga tukutane na hiyo kamiti unatembea nako. Nitahakikisha kamiti siku moja nimekachukua, tuone kama utakufa.